Usiku ulikuwa mrefu kuliko kawaida. Saa zilikuwa zikisogea taratibu, kama vile zilikuwa na hila ya kunionea. Nilikuwa nimekaa pembezoni mwa kitanda cha mbao chenye blanketi lililochakaa, nikiwasha na kuzima taa ndogo ya chemli iliyokuwa imebaki na mafuta kidogo tu. Ndani ya nyumba hii ndogo ya udongo, kimya kilitawala, lakini kimya kilichokuwa na uzito, kimya cha hofu na upweke. Nikiwa bado mtoto mdogo, nilishuhudia kitu ambacho hakikupaswa kumtokea mtoto yeyote. Mama yangu, tegemeo langu la mwisho, alikuwa ameugua kwa muda mrefu. Nilimwangalia kila siku akidhoofika, mwili wake ukikonda, pumzi zikikatika kwa tabu, na macho yake yakibaki yakiomba msaada ambao sikuwa na uwezo wa kumpa. Na hatimaye, siku moja, kimya kikubwa zaidi kuliko vyote kilishuka. Mama yangu aliniacha. Nakumbuka nilivyokaa kando ya mwili wake baridi, nikiukumbatia bila kuamini kwamba usingeamka tena. Nililia, nikapiga kelele, nikapiga magoti, nikamwomba Mungu afanye miujiza. Lakini chozi langu lilipukutika bure juu ya shuka lililojaa jasho la maumivu yake ya mwisho. Hakuna aliyenijibu. Kwa mara ya kwanza, nilihisi dunia ikibadilika ghafla kuwa uwanja mkubwa wa baridi usio na huruma. Nilikuwa peke yangu, yatima. Siku zilizofuata zilikuwa ngumu. Watu walikuja kumzika mama, lakini waliondoka haraka, kila mmoja akirudi kwenye maisha yake. Hakuna aliyeuliza nitakuwaje. Niliona macho yao yakiwaza, lakini yasiyo na jibu. Kila mtu alikuwa na mzigo wake, na mimi nikawa mzigo wa ziada. Kila usiku niliwasha taa ndogo na kuongea na kivuli cha mama. Nilimuuliza, kwa nini umeniacha? Kwa nini dunia inanihukumu mapema hivi? Nitaishi na nani sasa? Lakini kivuli cha ukuta kilininyamazia. Mara nyingine nilihisi hasira ikichuruzika moyoni mwangu, hasira kwa Mungu, hasira kwa watu waliokuja wakazika, kisha wakaondoka kana kwamba maisha ya mtoto mdogo hayakuhesabiwa. Lakini hasira ilipoisha, nikabaki na hofu tupu. Hofu ya kesho, hofu ya kulala bila chakula, hofu ya kufa bila mtu wa kunililia. Siku moja, nikiwa nimekaa kando ya nyumba nikiangalia upepo ukitikisa vumbi, jirani mmoja alifika. Mwanamke mkongwe aliyekuwa na macho makali na sauti yenye ukali. Aliniangalia kwa muda mrefu, kisha akasema, "Wewe sasa ni yatima. Utajua mwenyewe jinsi dunia inavyowachoma wasio na bega. Kama unaweza, tafuta njia ya kujilinda, kijana. Usisubiri mtu akusaidie." Maneno hayo yalipenya rohoni mwangu kama visu. Nilishangaa, nilihuzunika, lakini pia nilihisi ukweli wake. Siku hiyo nilijua dunia hii haikunibebea huruma. Nilipaswa kuamua kama nitaangamia au nitasimama. Lakini kusimama haikuwa rahisi. Usiku mmoja nilipolala njaa, nilihisi midundo ya tumbo langu ikiniaibisha. Niliposhindwa kuvumilia, nilijaribu kuiba kipande cha muhogo kwenye shamba la jirani. Nilikuwa mdogo, mikono ikitetemeka, moyo ukidunda kwa nguvu. Nilichokiona kwenye macho ya jirani aliponikamata kilikuwa mchanganyiko wa hasira na huruma. Aliniachia kwa sauti ya ukali, "Ukianza hivi, utaishia kuwa mwizi wa maisha yako yote. Tafuta njia nyingine, kijana." Nilijisikia mdogo kuliko mchanga. Nilijua sasa dunia imenipeleka kwenye kivuko kati ya uovu na kujitafuta njia halali ya kuishi. Miezi ilipita, niliendelea kuishi peke yangu kwenye nyumba ya udongo, mara nyingine nikilala njaa, mara nyingine nikibaki macho usiku nikihisi kivuli cha mama kikinitazama. Mara nyingi nilihisi kama nilikuwa naongea na ukimya. Lakini ndani ya ukimya huo nilijifunza kusikia sauti nyingine, sauti ya ndani, ndogo, lakini yenye nguvu. Sauti hiyo ilinieleza, usikate tamaa. Una chozi, ndiyo. Una hofu, ndiyo. Lakini pia una moyo unaodunda, na moyo huu unaweza kupigana. Kwa mara ya kwanza niliona kama chozi langu halikuwa la mwisho, bali lilikuwa mwanzo wa nguvu mpya. Lakini bado kulikuwa na fumbo kubwa lililobaki. Mama yangu alipokuwa hai, mara nyingi alinitazama usoni na kuniambia, siku moja utajua siri kubwa ambayo nilikuwa nikificha, siri ambayo itakusaidia kuishi hata bila mimi. Siri hiyo haikuwahi kusemwa, na kila nilipokumbuka maneno yake, nilihisi baridi ikipenya mgongoni. Nilijiuliza, ni siri gani hiyo? Kwa nini hakuniambia kabla hajafumba macho yake ya mwisho? Je, siri hiyo inaweza kubadilisha maisha yangu sasa? Au inaweza kunionyesha upande mwingine wa mama niliyekuwa nikimfahamu? Nililala usiku huo nikikumbatia swali hilo, na nilipoamka asubuhi, macho yangu yalielekea kona moja ya nyumba. Palikuwa na kisanduku cha mbao kilichokuwa kimefungwa kwa kitasa cha zamani ambacho sikuwa nimekifungua tangu mama afariki. Nilihisi mikono yangu ikitetemeka. Je, humo ndimo kulipo siri hiyo? Je, kitakachopatikana humo kitabadilisha maisha yangu au kitavunja kabisa moyo wangu? Mikono yangu ilitetemeka nilipolisogelea lile sanduku la mbao lililokuwa limefichwa pembeni mwa nyumba. Nilihisi moyo ukigonga mbavu zangu kana kwamba ulikuwa unataka kuruka nje. Nilijiuliza, je, nikiwa si tayari kujua kilichomo? Je, Siri hii itanisaidia au itanibomoa kabisa? Nilijaribu kulipuuza kwa muda, lakini ushawishi wake ulikuwa mkubwa kuliko hofu yangu. Nilivunja kitasa kwa jiwe, mlio wake ukavunja kimya cha nyumba. Sanduku lilipofunguka, moshi mdogo wa vumbi ulipaa hewani, na ndani nikakuta vitu vitatu: barua ya mama yangu iliyochakaa kwa muda, mfuko mdogo wa vitambaa uliojaa sarafu chache za zamani, picha ndogo ya mwanaume ambaye sikuwahi kumwona maishani mwangu. Nilishika barua kwanza. Mikono yangu ilitetemeka zaidi nilipokuwa nafungua karatasi. Maneno yake yalikuwa kwa mwandiko wa mama, niliutambua mara moja. Nilianza kusoma. Mwanangu, kama unasoma barua hii, basi huenda nimeshaondoka. Sikupenda kukuacha, lakini nilijua siku zangu zinakaribia. Kuna jambo kubwa nililoficha, si kwa ubaya, bali kwa kukulinda. Mwanaume kwenye picha hii ndiye baba yako. Alituacha kabla hujazaliwa, lakini naamini bado yupo mahali fulani duniani. Nilihifadhi sarafu hizi chache kwa ajili yako, mwanzo mdogo wa safari yako. Usikate tamaa, tafuta njia yako. Na kumbuka, hata nikikosekana kimwili, roho yangu itakutazama daima. Machozi yalinitoka bila kujizuia. Kwa muda mrefu nilikuwa nimeamini kuwa nilikuwa peke yangu kabisa duniani, lakini sasa kulikuwa na jina jipya kwenye maisha yangu, baba niliyejua tu kupitia picha. Usiku huo nililala nikitazama picha ya mwanaume yule, nikijiuliza maswali mengi. Je, kweli yupo hai? Kwa nini alituacha? Je, akikubali kuniona, atanipokea au atanifukuza? Hofu ilijaa moyoni, lakini pia nilihisi moto mpya wa matumaini ukianza kuwaka. Kwa mara ya kwanza nilijua safari yangu haikuishia kwenye nyumba hii ya udongo. Nilikuwa na kitu cha kutafuta, ukweli, mzizi wangu, na huenda pia sehemu ya moyo wangu iliyopotea. Siku zikawa wiki, wiki zikawa miezi. Nilianza kujifunza kufanya kazi ndogo ndogo kijijini, kubeba mizigo sokoni, kulisha mifugo ya jirani, na mara nyingine kulima kwa watu. Sio kwamba walinilipa sana, lakini nilijifunza thamani ya jasho langu mwenyewe. Nilikuwa mdogo, nilikuwa dhaifu, lakini nilihisi kila siku nikijijengea mshipa mpya wa ujasiri. Wakati mwingine niliporudi usiku, nikiwa nimechoka na mikono imejaa michubuko, nilimwangalia mama akinitabasamia kwenye ndoto zangu. Nilihisi kana kwamba barua yake ilikuwa ikiniambia tena, usikate tamaa, lakini bado kulikuwa na kivuli cha baba yangu kilichoning'inia kichwani mwangu. Picha ile niliibeba kila siku moyoni mwangu kama siri. Nilihisi kama hatima yangu ilikuwa imefungwa na mtu huyo nisiyemjua. Siku moja, nikiwa sokoni, nilisikia wageni wakizungumza kuhusu mji jirani, wakitaja jina la mtu ambalo lililingana na lile lililoandikwa nyuma ya picha. Nilihisi damu ikipanda kwa ghafla, miguu ikitetemeka. Je, hiyo ilikuwa ishara? Je, nilipaswa kufuata sauti ya damu yangu na kuanza safari ya kumtafuta baba? Usiku huo nilikaa nikijiuliza. Nikapima hatari na matumaini. Nikajiuliza, kama nikimkuta na akanikana, moyo wangu utavunjika vipande vipande. Lakini nikikimbia hofu hii, nitabaki milele nikihangaika na maswali yasiyo na majibu. Ni bora kuvunjwa kuliko kuishi gizani. Nilijiandaa, nilifunga barua, sarafu na picha ndani ya kitambaa. Nilibusu kizingiti cha nyumba ya udongo ambayo imenilea kwenye mateso na upweke. Nikaondoka alfajiri kwa miguu midogo lakini moyo mkubwa. Njia ilikuwa ndefu, vumbi lilipaa, jua lilikuwa kali, na mara nyingi nililazimika kuomba msaada wa wasafiri njiani. Lakini kila hatua ilikuwa sauti ndani yangu ikisema, endelea, siri iko mbele yako. Nilipokaribia ule mji niliokuwa nikielezwa, nilihisi hofu ikinifunga koo. Nilijiuliza, je, maisha yangu yote yangebadilika kesho? Au kesho ndiyo yangethibitisha kwamba kweli nilikuwa peke yangu kabisa? Nilipofika, nilisimama mbele ya nyumba moja ndogo iliyokuwa pembezoni mwa barabara. Watu walisema mwanaume ninayemtafuta anaishi humo. Mikono yangu ilitetemeka, moyo wangu ulikuwa kama ngoma. Nilipiga hodi mara moja, hakuna aliyetoka. Nilipiga mara ya pili. Sauti ya mtu mzima nzito ilijibu kutoka ndani, ni nani? Nilihisi ulimi wangu umeganda, nilishindwa kuzungumza. Nilijua sauti ile pengine ilikuwa ya mtu niliyemtafuta maisha yangu yote. Nilishika picha kwa mkono wangu wa kulia, nikakaza pumzi na nikauliza kwa sauti ya kutetemeka, samahani, jina lako ni? Ukimya. Hatua za mtu zikisogea karibu na mlango. Kitasa kilipindishwa taratibu, mlango ukafunguka kwa kikwangu kwangu, na macho ya mwanaume mmoja yalinitazama kwa mshangao. Nilihisi dunia ikisimama. Moyo wangu ulipiga kwa nguvu ya mwisho, kisha ukagota kimya. Macho yake yalitua kwenye picha niliyoshikilia mkononi. Hapo simulizi likakatika. Je, mwanaume huyo ndiye kweli baba yangu? Je, atanipokea au atanifukuza? Na hapo ndipo nilijua safari yangu haijamalizika, bali imeanza.